Huyu auliza kuhusu mwanamke amevaa nguo ya kisharia lakini ina mapambo, haiyawa ya kisharia? Kwa sababu katika sharia nguo yake, nguo yani nguo ya mwanamke nje yatakiwa alla yasif wala yashif, ile nguo isisifu mwili wake wala isioneshe. Manake yaweza kuwa ni nguo pana lakini yaonesha ni hiyo transparent mwili wa TV, au ni nguo zito kama nguo ya polisi, ya nguo ya kijeshi kama tunubari, lakini limemgandama kweli kweli, huonekana kifua saizi fulani, kiuno saizi fulani, pia haifai. Kadhalika isiwe na zina, pambo aina yoyote. Kadhalika yaweza kuwa haina pambo lakini ni shuga rangi yake peke yake, kila mtu ajua yule ndiye fulani, pia haifai. Kama siku hizi kuna mashuga ya buluu, kuna mashuga mekundu, sijui watatoa tena sasa hivi na rangi mpya, ya watatoa na rangi ya dhahabu sasa hivi wanawake. Mwanamke amewekewa shuga jeusi, wote wavae ili asijulikane huyu ni fulani wala huyu. Mwanamke hafai kujulikana, na ndio Mwenyezi Mungu akasema dhalika adna an yu'rafna. Mwanamke hatakiwi ajulikane, na asipojulikana natija yake fala yudhaina. Mwanamke we hujui huyu mke wa mtu au huyu mke mwenyewe ni polisi, utamkosea heshima? Hujui huyu nani? Sije kwa ni afande huyu akanitia pingu za miguu, utakuwa waogopa. Lakini unajua huyu hata na mume hana, vipi dada? Kisha sema watu hawana adabu. Ulianza wewe kukosa adabu. Uliambiwa toka usijulikane kuwa wewe ni nani. Ulipotoka mpaka ukajulikana huyu mfulani, kosa la nani? Hatujakwambia wenyewe wanaume hamuna makosa mkenda mkiwatongoza wanaojulikana, la. Lakini tulimwambia yeye alipokwenda kinyume na Qur'ani lilimpata lililokatazwa ndani ya Qur'ani. Qur'ani imetuambia ikiwa hatojulikana fala yudhaina, hawezi kuudhiwa. Maana akijulikana kuudhiwa kupo. Mwanamke akitaka asiudhiwe asijijulishe, asijijulishe. Kuna watu huwezi kujua akatoka na dadake au mamake au mke wake, lakini kuna wengine akitoka hasa kama yeye atangazao, huyu ndiye mke wangu, huyu ndiye mke wangu, huyu ndiye mke wangu, makosa. Hata kuna bwana mmoja siku moja amekaa na mke wake amejipamba, kuna barobaro upande wa pili naye amekaa, ukamwambia hey, hata kuangalia wake za watu, ustadhi, mambo gani wewe umekaa naye wewe usimwambie? Akamwambia kweli makosa. Kisha nikamuita naye, na wewe pia hata kutoka na mke wako uso wazi. Sasa wewe utoke mke wako uso wazi kisha watu wasimwangalie, kosa pia wewe ni lako. Mwambie mke wangu jistiri, watu wasikutazame. Sasa wewe barobaro, damu huchemka, umemwekea mke amejipamba kila aina ya mapambo, kisha alikuwa ataka barobaro aina mishemato namna hii, tuko msikitini. Makosa pia wewe yako mwenyewe. Ndio barobaro makosa, tumeambiwa qul lilmu'minina yaghuddu, na wewe pia msitiri mke wako asitazamwe. Jamani, ni mke si gari kwamba lataka litiwe nakshi litoke uoneshe watu. Mke yatakiwa astiriwe, asijulikane. Mke mjue wewe. Ajabu wale wanawake wajipamba nde, wakiingia nyumbani mwanzo tu kwa tishu akafutwa zile rangi, kama zile rangi we mume ufai kuziona sasa, kuisha nza wale waume wengine nde na mume ulipendeza leo nje. Sasa mume ukisema dayuthi huona pia bado ni mchache. La haula. Mungu atupe ghera kwa wake zetu. Sikubali ukitoka na mke wako kutia wanja, nitilia mimi hapa. Mke kumpambia mumewe vaa kila aina, kwa mume hakuna limit. Lakini ukitoka nde, sitie pambo, sitie pambo. We uzuri wako wastahiki kwa mume wako peke yake. Ahsantum wa jazakumullahu alfu khair.